E bana, lile jambo ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa muda mrefu kabisa leo hii limetimia. Ni baada ya kimya cha muda mrefu kwa Rayvanny kutokumposti Paula kwenye Instagram page yake, mpaka watu wakawa wanamwambia Paula, wewe unajipendekeza, mbona mwenzio hakuposti? It has been a long time I say, ni muda mrefu kweli Rayvanny amekuwa kimya, lakini leo hii jamani, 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 Rayvanny ameriposti posti ya Paula. Of course kupitia Instagram. Hayo ndo mambo yanayoendelea. Kila mmoja anahisi aliweka notification on kabisa kwenye page ya Paula pamoja na Rayvanny ili kuona kwamba hii siku inakuwaje. Kweli kabisa, Bonnie and Clyde, mkae kimya siku ya pekee kama hii, na mwaka jana siku na tarehe kama hii ndo mlitambulishana. Rayvanny ndo alivujisha zile video za mahaba, watu wakasema la, kuna nini hapa? Kesi ikawa kubwa, mambo yakawa mengi mengi kweli. Lakini leo hii bana, Rayvanny anatuthibitishia kwamba penzi lao bado linapumua na wala halipumulii gesi. Na kupitia kwenye Instagram page yake, hata hivyo, Rayvanny location yake inasoma Dubai, lakini cha ajabu ni kwamba wawili hao huenda wako pamoja, kwa sababu Rayvanny ameweza kuweka tena video kwenye slide ya mwisho kabisa pale Insta story. Tayari ameshafika huko Dubai na kuna mazawadi ya maua maua pale ambayo ametuonyesha. Ni kitu gani ambacho kinaendelea? Je, Rayvanny ameenda kukutana na Paula? Kwa sababu mtu anapofika Dubai na Uturuki wala si mbali. Huenda Paula alifunga safari kwenda zake Dubai kwa ajili ya kumlaki huyo mpenzi wake ama kwa ajili ya kumpokea, ama Rayvanny tayari ameshafika Uturuki huko, kwa sababu Dubai na Uturuki yani ni sekunde tu pale kuweza kufika, wala si mbali na mambo mengine kama hayo. Alichokifanya Paula sasa, alianza kuposti Paula, then baadaye akaposti Rayvanny. Na alivyoposti Paula, aliposti picha yake yeye pamoja na Rayvanny. Watu wakawa wanasema ah, subutu we Paula unajipendekeza tu, sisi tutaamini kwamba ninyi mko pamoja ama mko sawa endapo Rayvanny akiposti. Hatujakaa sawa, Rayvanny naye ameachilia posti. Bana, ameachilia posti. Alichokifanya ni amefanya kile kile ambacho Paula amekifanya. Paula aliposti picha za wawili hao, bila shaka hizi ni zile scene ama ni zile scene za location kwenye ule wimbo wa Wanaweweseka, ile video. Then alichokifanya Paula akaandika "Happy Valentine's Clyde, you are one in a trillion." Akamtagi pale Rayvanny. Yani akamtakia Valentine's wake Clyde, unajua anaitana Bonnie and Clyde. Yani kwamba yeye Rayvanny ni Clyde, afu yeye ni nani? Ni Bonnie huyu Paula. Na hata kwenye EP yake ya Flower Part 2 ama Flower 2 kuna wimbo namba 5 pale, track inahusu penzi lao, inaitwa Bonnie and Clyde. Kwa tunaona namna ambavyo mambo yao yanaendelea kuwa bulbul. Kwa bahati mbaya Paula huwa anaficha comment. Light kama angezifungulia leo comment, sijui kama kungekuwa kuna tosha hapa, kwa sababu kwa dakika 37 muda ambao nilienda kuangalia mimi, tayari ile posti ilikuwa na likes 16,000 na dot zake huko na pointi zake. Tayari imeshatazamwa na wengi, wamesha like wengi, na tayari kwenye page huko kadha wa kadha zinazidi kusambaa. Sasa mara tu baada ya Paula kuposti iko kitu, aliposti hiyo, lakini pia akaposti picha ya mama yake. Yaani watu ambao wamewaishi Valentine's Paula ni yeye Rayvanny pamoja na mama yake. Kwa mama yake aliandika "Happy Valentine's my lifeline, you have a special place in my heart." Akamtagi pale Kajala. Ukija kwa upande mwingine huku sasa, hilo jambo lilivyofika kwa wahusika, watu wakawa wanasema hapana, hapana, mimi sitokubali. Wewe anasema we shall believe when the dude post hers. Yanamaanisha kwamba tutaamini pale ambapo yeye Rayvanny atakapomposti. Hatujakaa na kupumua, tukakuta huku Rayvanny akamposti Paula. Rayvanny alichokifanya ni kwenye Insta story yake ameriposti kile kile ambacho amekiposti Paula, alafu Rayvanny akaongezea na maua ya kopa kama yote na maua ya rozi, yani kopa kama zote na rozi akaweza kuziweka pale. Jamani, Watu hao waliblokiana kipindi cha nyuma hapa cha kati kidogo, sijui kilitokea kitu gani, kila mmoja akamunfollow mwenzake, lakini tukaona wakarudiana. Bana, sijui waliombana msamaha ama ni vipi na mambo mengine kama hayo. Na juzi kati hapa Rayvanny alivyoachilia albamu yake aliuliza kwamba ni wimbo gani ambao unaupenda. Kajala ambaye ni mama mkwe sasa aliweza kusema namba 5, yani ule wimbo wa Bonnie and Clyde, na Rayvanny akaweza kureply pale kwa Kajala akaandika mom.
Ehe, jamani, mambo ni bulbul, mambo ni moto. Sasa huyu ni Rayvanny na vile vile location yake kuna picha ambayo aliiposti pale da sekunde chache zilizopita. Yaani mara tu baada ya Paula kumposti yeye, I mean kumposti Rayvanny sekunde kadhaa tu, yani ndani ya lisali moja hilo hilo nikamwona Rayvanny naye ameweza kuiweka pale picha yake, hajaandika caption yoyote, lakini location kule juu inasoma Dubai. Ehe, yani location yake inasoma Dubai. Na ukienda kwenye Insta story yake huyo huyo Rayvanny kuna video zinaonyesha tayari ameshafika pale Dubai, lakini kuna video nyingine inaonyesha akiwa kuna maua maua fulani hivi mekundu mekundu pale, sijui ni zawadi jamani. Siku ya leo ukiona vitu vyekundu vyekundu, hiyo ni ishara kabisa kwamba hayo ni magifti ameyapokea kutoka kwa nani, na location inasoma ni Dubai, na tayari wameshapostiana huko yeye pamoja na Paula. Hapo ndipo akili kumkichwa. Je, ni kitu gani ambacho kinaendelea? Hawa watu wamepata kuonana. Of course hili ni furaha kwa wote ambao walikuwa wanatamani hii siku iweze kufika. Tangu Paula aweze kuondoka mwezi wa 9 mwaka jana tarehe 30, leo hii ni mwezi wa kwanza, 9, 10, 11, 12, miezi kama mitano hivi. Leo hii mwezi wa pili, miezi kama mitano hivi imepita hapo bila Paula kuonana na Rayvanny. Na kama walionana, kwa nini tusijue ama tusione? Ina maana watu hao hawakuweza kuonana tangu aweze kuondoka Paula. Ila kuzungumza kwa video call, tunaamini kwamba huwa wanawasiliana tu, lakini kuwasiliana na kuonana ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hii siku special ameamua Rayvanny kuacha show, yani kuiacha show ya Zuchu pale Mlimani City na kuondoka kwenda Dubai, kwenda huko kwa Paula. Just imagine ni upendo kiasi gani kwamba ameona mimi nisiende kwenye vya wenzangu wakati wangu kule ananisubiri na ananihitaji kwa siku special kama hii. Huu siku huu utakuwa na mambo mengi sana. Ukiachana la Mlimani City kule, tayari huku Rayvanny na Paula wameshaanza kutudokeza mawili matatu kuhusiana na wao. Kwa bila shaka usiku huu pia wawili hawa wanaweza wakaspendi pamoja. Kama huyu location yake inasoma Dubai. Hehe, jamani, mambo ni moto. Ngoja tukae kwa kutulia tusubiri ni kitu gani ambacho kitatokea. Lakini kama nilivyokuambia awali kwamba hii ni furaha kwa kila mtu ambaye alikuwa anatamani hii siku ije kutokea. Sababu Rayvanny asipomposti Paula, watu wanasema oh, Rayvanny kweli kabisa, wana comment kweli kweli, mpaka wengine kafikia stage wakawa wanasema wewe Rayvanny unaishije hivi kweli wewe hauchepuki na hao wadada ambao wanafanya challenge ya nyimbo zako? Mbona umekuwa umepoa hivi haumposti Paula? Leo hii ameweza kumposti siku ya Valentine, japokuwa hajaandika kitu, ameweka tu makopakopa hapo na maua, lakini bila shaka naye amemuishi mpenzi wake huyo. Watu walikuwa wanasubiria labda angemweka mtoto wake pale ama angemweka baby mama wake ambaye ni Fayma, lakini moja kwa moja ameweza kuposti Paula, ameweza kumweka pale na yeye. Yani amechukua kile kile kitu ambacho, yani unajua kukiriposti kile kitu ambacho amekifanya mwenzako, basi jua kwamba umeappreciate, lakini pia ni the same, yani ni same to you, ndio kitu ambacho amekifanya. Na makopa na maua ya Rose yanaashiria nini? Ni hivyo hivyo tu. Anyway, ngoja tusubiri, kadri muda unavyozidi kwenda tutaona mengi kiasi gani, kama ni kweli wako pamoja ama ni vipi. Lakini hii video ambayo Rayvanny ameiweka hapa kwenye Insta story yake inaonyesha maua mekundu. Je, ni zawadi ambayo Paula amemtumia Rayvanny kwa ajili ya kumpokea ama ni vipi? Hebu achilie hapa comment yako. Lakini kitu kingine, kwenye Snapchat yake Paula pia nimeona amepokea zawadi kutoka kwa Kajala, mama yake pia amemtumia mazawadi kwenye Snapchat yake, ameweza kuiweka kule mazawadi, amemtumia maua na vitu vingine kama hivyo, na akamshukuru mama yake. Ila zawadi kutoka kwa Rayvanny bado hatujaziona. Tunajua tu ile midoli ndo ilitumwa kwa ajili labda kumwomba msamaha ama ni vipi. Na kuanzia hapo tukaona namna ambavyo Paula anamposti Rayvanny na kusapoti kwenye nyimbo zake ikiwemo EP ambayo ameiachia siku za hivi karibuni. Na leo hii location yake Rayvanny inasoma Dubai. Hivi ni kweli mwenzako, mwana WCB mwenzako ana jambo lake, na ni issue ambayo imetangazwa kwa muda mrefu sana, huku boss naye akiiwekea msisitizo. Leo hii wewe usiwepo pale Mlimani City, location yako isome Dubai. Ni kitu gani hasa ambacho kimempeleka huko usiku huu wa leo ama siku ya leo ya Valentine? Je, ni Paula? Yes, jibu litakuwa ni hilo ama ni vipi? Ngoja tuendelee kusubiri. Hebu drop comment yako niambie hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia wakati.